Okay, hello, mambo vipi? Majina naitwa Samia Ramadhani. Anasaidia. Okay, majina naitwa Samia Ramadhani. So leo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kutumia Canva kwa ajili ya kudesign kitu ambacho unakihitaji. Let's say website, Facebook ad. Facebook ad inamaanisha picha kwa ajili ya tangazo labda la Facebook au Facebook post, and so on and so on. Kwa hapa unaweza kuitumia hapa kudesign issue kitu ambacho unakihitaji. Kwa kama hujui labda utakuwa unajiuliza labda mimi hii Canva nitaipata wapi na ni kitu gani hasa ambacho naweza kuifanya ili siweze kuipata hii Canva na nikaweza kuidownload. Okay, sawa, na naomba nikujibu swali lako kama hivyo. Kitu kimoja ambacho unatakiwa kukifanya kama ndo kwanza kabisa unaanza kutaka uanze kutumia Canva na hujui uanze kutumia vipi. Kwa kitu cha kwanza kabisa utakachokifanya, kwa sababu hii hapa ni app, hii hapa ni app. Kwa hiyo kitu cha kwanza utakachofanya, utai-download, utaenda moja kwa moja kwenye nani, kwenye Play Store, utaenda kwenye Play Store, hata kwenye Play Store unaweza download ambayo ni Canva. Kwa hiyo ukisearch itafunguka. Ikishafunguka alafu inakwambia create account. Kwa hiyo ukisema create account, kitu utakachokifanya uta create account kwa kuingiza email yako na password yako, alafu utaifungua. Na ukishaifungua hapo inakuwa mwanzo wa kwanza kuitumia. Unaona? Utaanza kuitumia. Sasa ndo utakuja sasa kuonyesha kuitumia. Kama ulikuwa hujui unaweza kuitumia vipi. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuelekeze jinsi ya kuitumia hii app. Kwa sababu hapa unaweza kudesign ya vitu tofauti tofauti. The way you can see, kama jinsi nitakavyoenda kuonyesha vipunde. Kwa hiyo basi leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kudesign picha ya, of course labda kwa ajili ya tangazo lako labda la Facebook. Of course kwa ajili ya Facebook, I mean something like this. Kwa hiyo ukishafunguka kama hivi kwenye nani yako, kwa hiyo kitu utakachokifanya, utaenda moja kwa moja kutegemea na option ambayo unahitaji. Kwa hiyo kutegemea na option ambayo unahitaji, kwa hiyo utakuja hapa alafu uta search, maana yake kuna tafuta idea ambayo unahitaji. Kwa vile mimi niko na mpango nani wa kutengeneza design picha kwa ajili ya tangazo la Facebook. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye Facebook ad. Kwa hiyo ukiklik hapa kwenye Facebook ad inafunguka kama hivi. Kuna unakuletea option hapa za wewe kuchagua. Kwa sasa unaangalia option ambayo wewe unahitaji kati ya hizi hapa zilizopo. Of course kuna zingine hapa ni zitakuwa ni free, alafu na zingine zitakuwa ni za kulipia. As you can see, kama unavyoona. Unaona? Unaona? As you can see. Well, if you like some photo like this, kama utapenda kama hii na click kama hivi, kaja ikafunguka kama hivi, kama hivi, funguka kama hivi. Kwa hiyo kitu utakachokifanya, kwa hiyo utakuja hapa alafu then inategemea, of course inategemea na wewe, kama utakaotumia font size kama hii hapa au na color yake kama hii au vipi. Umeona? Kwa kama unataka labda kutumia font color yake kama hii hapa na nini, kwa hiyo kitu utakifanya unakuja una mark hii hapa, kisha mark hii hapa alafu then kwa sababu hapo utatoa maandishi yako hapo mbele, alafu then utaweka maandishi yako kutegemea na issue ambayo unataka kudesign. Sasa unaona? Sasa unaandika wewe hapa. Unaona? Au na hii hapa na hapa clear. Unaona?
Alafu utataka ya kwako ambayo unahitaji kudesign. Of course mimi ningependa kudesign kwa ajili ya kwa kutumia hii hapa, lakini kwa vile mimi nilikuwa napenda ni design mwenyewe from scratch. From scratch maana yake kusio na complication yoyote ambayo nilikuwa ni empty na mimi mwenyewe nataka kuidesign. Kwa the way I can do, kwa nitaenda moja kwa moja, nitashuka chini. Nikishashuka chini nitatoka kwa moja, moja kwa moja mpaka hapo kulipokuandikwa blank, ambayo ni hapa ni umeona hapa ni clear kabisa, hakuna complication yoyote. Kwa kitu utakachokifanya, kwa utakuja hapa kwenye hii blank, click hapa. Kwa nisha click hapa kwenye hii blank, itafunguka kama hivi. Kwa hiyo itakuja kama hivi. Umeona? Kwa hiyo of course itafunguka kama hivi. Kwa hiyo ikishafunguka kama hivi, kitu utakachokifanya, sababu sitaki nitumie background hii hapa nyeupe. Kwa kama sitaki nitumie background hapa nyeupe, nataka nitumie background nyingine ambaye tegemea na rangi ambayo nahitaji. Independent in what color do you, ana rangi ambayo nahitaji, in color what I want. Kwa of course kitu utakachokifanya, nita slide kwenye hii arrow key yangu, nita slide kwenye hii nani yangu, kimshale changu hiki, nitakuja moja kwa moja hapa kwenye sehemu ambayo iliandikwa background. Kwa nita click hapa. Kwa nisha click hapa, utakuja na option tofauti tofauti. Na hizi hapa zina option tofauti tofauti na color zake tofauti tofauti. Kwa hapa nita select na color ambayo nahitaji. Nikisema color na maanisha rangi ambayo nakuwa nahitaji. Kwa hiyo nitachokifanya nitakuja na click labda of course labda chague hii rangi hapa. Kwa hiyo click hapa atakuja moja kwa moja mpaka hapa. Kwa hiyo ukishakuja hapa, sasa nitaangalia bana hii rangi inanifaa haifai. They attractive to me or not. When they are not attractive to me and then I will change this. Kama haijanivutia naibadilisha. Kwa hiyo nakuja kuangalia kwenye option ya rangi. Ambapo kwenye option ya rangi ndio hii hapa. Kwa na click hapa. Kwa kisha click hapa, atakuja sasa option ya rangi ambayo ni hizi hapa. Kwa hiyo hapa ndo nakuwa nachagua ambapo nitakuja hapa kwa ajili ya kupata main color. Kwa hiyo hapa nitakuwa na select, nitakuwa naangalia rangi ndizo ambayo nakuwa nahitaji. Of course, when I see in green, no, I don't, not attractive. So when I see this, no, okay, of course not. Let's choose, kuja hapo kwenye plus. Kwenye plus nakuja kwenye color tofauti. Kwa sasa hapa ninakuwa na color. Unaona? They are not color attractive to me, so I change this. Kwa nitakuja hapa nitakuweka kwenye kijani kijani ambayo mimi nataka rangi ya kijani, background ya kijani kijani. Kwa nita click hapa. Of course this is attractive. This I like green, I like green color. Kwa napenda rangi ya kijani of course. Kwa hapa labda na hii hapa background. Sasa nitategemea sasa hapa nataka niiweke na kiangaleni kingine kidogo hapa au vipi kwa ajili ya kuongea more attractive zaidi. Kwa kitu nitakachokifanya, alafu nitakuja hapa kwenye element. Nitakuja hapa kwenye element. Kwa hiyo ukishakuja hapa kwenye element, kwenye elements nakuja na select. Of course ta select here. Ta select here. Nitakuja nita select hapa. Sasa hii hapa na hapa kama kimkanda tu fulani, sitaki nini sana. Kwa hiyo kitu kifanya, kuja kwenye elements, nitakuja na stretch hii hapa, kwa sababu nataka nivute kimkanda kutoka mwanzo wa picha mpaka mwisho. Kwa hiyo nitaiweka hiyo nyembamba of course. Kwa hiyo kitu kufanya nitakuja hapa, nitakuja kwenye hii left click, kwenye left click na hii slide. Hapo nitakuwa na bana, na bana, bana na bana na bana. Alafu hapa na kuwa na stretch, stretch, naivuta hivi, naivuta, naivuta, of course. Na huko pia naivuta mpaka ende mpaka mwisho of course. Kwa hiyo itaenda, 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 itaenda. Okay, the way you can see.
Kwa hapa nita stretch na nataka nipandishe iwe juu kidogo, yaani si hapa chini chini. Kwa nitakuja hapa nitaipandisha, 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 nitaipandisha mpaka hapa ambapo sehemu ambayo nahitaji mimi. Unaona, of course kama the way you can see kuna itaonekana kama hivi. After that, baada ya hapo kitu utakachofanya nitakuja na add photo. Nitakuja nita add photo, yani picha ambayo nahitaji kuitumia kwa ajili ya sababu kwa vile hii ilikuwa ni of course kwenye option ya photo, kwenye option ya picha kuna picha ambazo tayari zako zipo installed kwenye Canva, zishakuwa tayari kwenye installed kwenye Canva ambayo ni ziko hapa. Kwa hapa tunaenda kupata select picha. Nikiwa nahitaji kutumia picha hapa, nitakuja hapa nita select picha yote nahitaji. Lakini let's say labda mimi na tangazo langu mimi na of course na picha zangu mimi mwenyewe binafsi ambazo nahitaji kuzitumia. Kwa kitu gani ambacho nitakifanya kwa ajili ya kwenda kuselect picha zangu moja kwa moja kwa ajili ya kutumia kwenye hii design yangu ambayo nahitaji kwa ajili ya tangazo langu? Kwa kitu nitakachokifanya, nitakuja moja kwa moja hapa kwenye upload photo. Nitakuja kwenye upload photo. Upload photo unaipataje? Unakuja hapa kwenye hii hapa ambapo kumeandikwa upload photo. Unakuja hapa kwenye kimshale chako una click hapa. Ukisha click hapa zitafunguka zile picha zako ambazo zipo kule kwenye nani yako, kwenye store yako. So the way you can see, labda sema labda mimi sitaki nitumie hizi hapa, nataka kutumia nyingine tofauti na hizi hapa. Kwa the one thing you can do, utakuja moja kwa moja hapa kwenye upload from media. Kwa hiyo utaenda from media, maana unaenda kwenye moja kwa moja kwenye picha zako nyingine. Kwa hiyo utaangalia, uta click hapa afu then utakuja zitafunguka the way you can see. Kama hujaelewa hapa, when you cannot understand, then unaweza ukaiachana nayo, alafu then utakuja uta select huko, uta select huko, unaona, uta select huko. Kwa utakuja uta select, uta select. Of course utaki mbombo sana, utaki mbombo sana, kwa utakuja tuta select, of course tutachagua hii hapa, tutachagua hii hapa. Kwa hiyo ukishachagua hii hapa, tutakuja tuna stretch ili iweze kukaa sawa. Angalau hii logo hiyo na hiyo attractive. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye left key, kwenye left key utaisikia left key hapo unaenda na hii slide. Kwa hiyo utakuwa una stretch na stretch mpaka kupata size ambayo unahitaji. Ambao utakuja kwenye nani, una stretch, na stretch, na stretch, na huku na stretch, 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 stretch. Kwa mimi nataka mpaka angalau kidogo ionekane, mpaka of course nataka mpaka inani, mpaka ikae vizuri. Let's go and stay good. Okay, the way this is the way I want. Okay, let's say kama hivi, something like this. Hapo mimi nataka hii background ipande juu, iende juu. Kwa hiyo nitakuja hapa nipandisha. Okay, sawa, the way you can see. Kwa hapa labda of course labda kuna Kuna maandishi fulani ambayo nataka kutype kwa ajili labda ya tangazo langu. Kwa hiyo kitu utakachofanya.